Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Karibuni, karibuni, karibuni tena wapendwa, karibuni ndugu wapendwa, kaka na dada, karibuni tena katika kipindi chetu, mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa hapa. Sasa ili kwamba watu waifahamu kweli yote, lazima tuendelee kusema hizi kweli ili kwamba watu wafikie katika kimo cha ukamilifu wa Kristo. Kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako, kwa kuwa pamoja nasi toka asubuhi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Tunapo kwenda kujifunza neno lako takatifu, tunaomba Yesu neno hili likatutakase na likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Takasa mioyo zetu, tunajua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi na wenye mapungufu mbalimbali. Lakini Yesu ulisema ya kwamba tutaifahamu kweli yote. Lengo la kufahamu kweli yote ni kwamba tuweze kututakasa, iweze kututakasa kweli, lakini pia kutufikisha katika hatua ambayo unataka tufike. Tunahitaji ukatawale kipindi hiki. Bariki mtazamaji wangu na msikilizaji anayenifuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuwa Yesu umesikia, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Karibuni, karibuni sana, karibuni sana wapendwa, karibuni sana. Leo tutakuwa na somo linasema masalio ama 144,000, yani watakatifu 144,000 wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Masalio ama watakatifu 144,000 wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka, yani watatoka. Hilo ndio somo letu katika siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Anaeli The Free Kabona, ni mwinjilisti lakini pia ni mchungaji katika kanisa hili la saa 11. Tuna makundi tunayahudumia. Bwana aendelee kututia nguvu, muendelee kutuombea huko. Lakini pia shetani hajasinzia na wala hajalala. Anaendelea kufanya kazi ya kuangusha watendakazi wa Bwana, lakini kwa nguvu za Mungu tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu Kristo aliweza kushinda. Tuna faida kubwa katika upendo wa Mungu kwa kupewa ufunuo wote kupitia manabii wake, na hakuna neno la unabii ambalo halina maana, bali kila unabii umewekwa wazi kwa ajili ya wokovu wetu. Kila unabii umewekwa wazi kwa ajili ya wokovu wetu. Na kama tukiudharau unabii wa siku za mwisho, tutajikuta tumepokea alama ya mnyama na mapigo saba ya mwisho.
Kama tukizalau jumbe hizi, kama tukizalau masomo haya, tutajikuta tumepokea alama ya mnyama, tutajikuta na tutajikuta tumepokea na tumepotea, na muda utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeisha. Kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba Mungu hana makanisa, ana kanisa moja tu. Sasa basi, kwa nini sasa kuna makanisa zaidi ya moja? Kwa nini sasa kuna makanisa zaidi ya moja? Sababu pekee ni kwamba ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1, maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa nini tuna makanisa hatuna kanisa? Leo tuna makanisa kwa sababu watu wamejitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani. Na ndiyo maana unaona leo madhehebu ni mengi, makanisa ni mengi, na yanaamini katika mafundisho mbalimbali. Yaani yanahitilafiana kwa baadhi ya mafundisho, lakini kuna baadhi ya mafundisho wanafanana. Sasa lazima masalio watoke katika makanisa haya, maana yameingiliwa na mafundisho ya uongo. Viongozi wa makanisa hayo wameingiza mafundisho na doctrines za uongo. Sasa basi, mafundisho hayo ya uongo yanapoingia katika makanisa, hapa tumeambiwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1 kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kwa maana ni kwamba hao watakaojitenga na imani wataenda kuanzisha imani zao nyingi nani zingine, ili kwamba waitirafiane na imani ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Alafu akasema hivi, wanasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani. Sasa kuna makanisa mengi ni kwa sababu mafundisho ya mashetani yalipoingia ndani ya kanisa, waaminifu wakaamua kuendelea na uaminifu wao, na hao watu ambao wamekubali uongo watawale wakaendelea na uongo wao. Na ndiyo maana kunatokea makanisa mengi, yanazaliwa makanisa mengi na yenye kuhitilafiana kwa baadhi ya mafundisho, lakini baadhi ya mafundisho wakiwa wanapatana. Sasa mafundisho hayo ya uongo yanapoingia katika makanisa hayo, anachokifanya Mungu hutuma wajumbe. Mungu anapoona mafundisho ya uongo yanaingia kwenye makanisa, Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Anachokifanya anatuma wajumbe wakauseme ukweli ili kwamba kuwaokoa hao watu wanaopotea katika mafundisho hayo ya uongo. Ninaomba nisome katika kitabu hapa cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza, tusome Wathesalonike wa kwanza, Wakorinto wa pili 5 fungu la 20. Anasema hivi, Wathesalonike wa Wathesalonike no, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 5 anasema 5:20, anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo sisi tumefananishwa na wajumbe. Anasema tu wajumbe, tu wajumbe. Kwa hiyo Mungu anapoona madhaifu na makosa yanaingia kanisani, anatuma wajumbe. Maana mpango wa Mungu ni wa kuokoa. Mungu hana mpango wa kuangamiza, Mungu ana mpango wa kuokoa. Kwa hiyo anapoona mafundisho ya uongo yanaingia, anatuma wajumbe. Anatuma wajumbe. Wajumbe wa kufanya nini? Wa kwenda kusema ukweli bila kupindisha. Ninaomba tuendelee. Lengo la kutuma wajumbe ni nini? Lengo la kutuma wajumbe, anatuma wajumbe ili kwenda kuonya. Ili kwenda kuonya. Kusoma Timotheo wa kwanza 4:13, maandiko yanasema hivyo hivyo. Timotheo wa kwanza 4:13, maandiko yanasema hivyo. Timotheo wa kwanza 4:13, maandiko yanasema hivi. Anasema hivi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mtume Paulo alimwandikia Timotheo ya kwamba afanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Na haya ndiyo majukumu yetu. Lazima tuhakikishe kwamba tumeonya, lazima tuhakikishe kwamba tumefundisha, ili kwamba watu wajue tumefika wapi, watu wajue siri Iliyopo katika makanisa yaliyoasi? Kuna siri gani? Kuna mambo gani yanaendelea huko? Watu watajuaje wasipoonywa? Watajuaje wasipoambiwa? Watajuaje wasipokemewa ya kwamba watoe katika makanisa yayo yaliyoasi? Lazima Mungu atume wajumbe ili kwamba wakaweze kuonya na kupiga kelele juu ya uasi ulioingia katika makanisa hayo. Katika makanisa hayo. Watu wajitenge na ubaya ama mafundisho ya uongo, ndio lengo. Hao wajumbe wanaonya ili kwamba watu wajitenge na mafundisho ya uongo na ubaya wa kila namna ambao umeingia makanisani. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa pili 5:20, maandiko yanatuambia hivyo. Yanatuambia hivyo. Maandiko yanasema hivi, anasema 20 hivi. 5:20 anasema hivi, jitengeni na ubaya wa kila namna. Anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Tumeambiwa tujitenge na ubaya wa kila namna. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania ubaya. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania uongo. Lazima watu wa Mungu wajitenge na ubaya wa kila namna. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania mafundisho ya kuzimu. Lazima watu waujue ukweli, lazima watu wajitenge na ubaya wa kila namna. Hayo ndiyo maandiko yanavyozungumza. Hayo ndiyo maandiko yanayozungumza hivyo. Sasa tuendelee. Anaendelea kusema lengo lingine la kuonya ni kwamba watu wasije wakashiriki mapigo, watu wasije wakashiriki mapigo, wasije wakashiriki adhabu ya hayo makundi na madhehebu yaliyoanguka na kuacha ukweli. Soma kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4, maandiko yanasema hivyo. Ufunuo 18 fungu la 4, maandiko yanasema hivyo. Watu wasije wakapata mapigo, wasije wakapata adhabu pamoja na hayo makanisa yaliyoacha ukweli na kuanguka. Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi fungu la 5, maandiko yanasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Huyu malaika ama huyu mjumbe anaangaza, anasema akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Manake nchi inaangazwa kwa utukufu wake. Huyu malaika anakuja akiangaza, anatoa mwangaza, anatoa mwangaza, na anapotoa mwangaza watu wanajua, aha, kumbe kanisa limefika hapa, kumbe uasi umefikia hapa. Sasa watu wanapogundua mambo hayo wanaamua kufanya nini? Wanaamua kutoka. Wanaamua kutoka. Naendelea kusema fungu la pili, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Yaani hayo makanisa yameanguka, yamejazana na machafuko ndani humo, anasema ni maskani ya mashetani. Na leo makanisa mengi ni maskani ya mashetani, ni maskani kwa sababu wamekubali shetani awaongoze. Kwa hiyo shetani amekaa ndani ya makanisa hayo, lakini huku kwa nje wakijidai kwamba bado wanamtumikia Mungu, kumbe walishaacha kabisa safari ya kwenda mbinguni, walishaiahirisha. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Fungu la 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo lengo la Bwana kuwatuma wajumbe kwenda kuonya ni kuwaonya watu wasije wakashiriki dhambi za hayo madhehebu na makanisa, wasije wakashiriki dhambi za hayo makanisa ya Waadventista kwa jina na hayo makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Sasa ndiyo lengo Mungu analokuwa anataka lifanyike. Anasema wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Wanaoendelea kukaa humo kwenye hayo makanisa watapokea mapigo, watapokea mapigo. Kwa hiyo ili wasipokee mapigo, lazima mwito wa kutubu uitanwe. Lazima watu waitwe kufanya matengenezo, watu waitwe kutoka, maana ukiendelea kukaa katika uasi na wewe unakuwa muasi. Kwa hiyo lengo la hawa wajumbe kwenda kuonya, wanaonya ili kwamba watu wajitenge, watu watoke, watu wasije wakashiriki dhambi na makosa ya hayo madhehebu na makanisa yaliyoasi na kuacha ukweli. Kwa hiyo Kwa hiyo nafikiri tumeelewa kwa habari ya hilo. Tumeelewa kwa habari ya hilo. Aya. Mjumbe Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Ezekieli pia, Ezekieli pia naye hajakaa kimya, na yeye amezungumza jambo, naomba nilisome hapa ili kwamba tupate kujua ukweli. Ezekieli 12. Ezekieli 12 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi. Ezekieli 12 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yananiambia hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Fungu la tatu, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahala pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Sasa lengo la Mungu ni kwamba hizi nyumba zilizoasi, haya makanisa yaliyoasi, lazima watu waitwe kutoka ili wasije wakashiriki mapigo na dhambi za Babeli. Kumbuka somo linasema masario wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Yaani watakatifu 144,000 wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Na makanisa ya Jumapili yaliyo. Kwa hivyo kama wewe una lengo ama unadhamiria kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, una lengo la kuwa miongoni mwa masario, una mpango wa kwenda mbinguni katika nyakati za mwisho, ni lazima utoke, lazima uchomoe kama ndege kwenye hayo makanisa yaliyoasi ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka na kuacha ukweli. Na nataka nikwambie pia Nabii Ellen White amelizungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato kama Babeli wa fumbo. Yaani hawaeleweki, si baridi, si moto, wao ni vuguvugu. Kwa hiyo huwezi kuwatambua kwa Mungu wako na kwa shetani wako. Ni vuguvugu, hawataki kutambulika, hawataki kujiweka wazi kwamba tu wapo wamechagua upande upi. Wao hawana upande, kote kote wapo. Nabii Ellen White kwa kusadikishwa na Roho Mtakatifu aliwaita Waadventista kwamba ni Babeli wa fumbo. Babeli wa fumbo maana yake ni kama watu yani wamejifumba fumba, lakini hawakani, kama vile hawaeleweki eleweki, lakini kama vile yani hawaeleweki. Kwa hiyo ni mababeli wa fumbo. Na wewe kama uko katika makanisa hayo unaitwa utoke. Na usipotoka utapata kukumbuka baadaye, muda ukiwa umekuishia, maji yakiwa yamekufika shingoni. Maji yakiwa yamekufika shingoni. Haya, anaendelea kusema hivi: kwa sababu yale wanayojifunza yana najisi nafsi zao. Lakini pia tunapaswa kujua kwamba Mungu ana kondoo wengine walioko kwenye mazizi ama makanisa mengine yaliyoasi. Soma kitabu cha Yohana 10 fungu la 16. Mungu anao waaminifu katika makanisa mengine hayo yaliyoasi, anao waaminifu wake. Sasa naomba nikusomee kitabu hapa cha Great Controversy. Kusomee hapo alafu tuingie kwenye maandiko hapo. Tusome pia hapo. Nataka nikuonyeshe mambo ambayo mtiririko wa mambo ambayo Mungu aliyaona, mtiririko wa mambo ambayo Mungu aliyaona. Katika kitabu cha Great Controversy ama Pambano Kuu, ukisoma sura ya 38 ujumbe wa mwisho wa Mungu, kuna maneno hapa natamani niyasome. Anasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Ufunuo 18 fungu la kwanza, fungu la pili na fungu la 4. Tangazo lilitolewa na malaika wa pili wa Ufunuo 14 fungu la 8 litajirudia na kutaja maovu ambayo yamekuwa yakiingia Babeli tangu ujumbe huo ulipotolewa mwanzoni. Hali mbaya inaelezwa hapa. Kwa kila ukataaji wa ukweli, akili za watu zinatiwa giza, mioyo yao ni migumu, Zaidi. Wataendelea kukanyaga moja ya kanuni za amri 10 mpaka kufikia hatua ya kuwatesa wale wanaoamini kanuni hiyo kuwa ni takatifu. Kristo anaonekana kwamba sio kitu kwa sababu ya kudharau neno lake na watu wake. Kudai kuwa na dini kutatumika kama pazia la kufunika maovu. Imani ya mizimu inafungua mlango kukaribisha mafundisho ya shetani, na kwa hiyo mvuto wa malaika wa ovu utaonekana makanisani. Babeli imejaza kipimo cha hatia yake na uharibifu unakaribia kutokea. Lakini mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naomba usikie kwa makini. Lakini Mungu bado anao watu katika Babeli, na waaminifu hawa ni lazima waitwe ili wasishiriki dhambi zake na kupokea mapigo yake. Malaika atashuka kutoka mbinguni akiangazia dunia utukufu wake na kutangaza dhambi za Babeli. Mwito utasikika, tokeni kwake watu wangu. Matangazo haya yanabeba onyo la mwisho litakalotolewa kwa watu wa dunia. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba Mungu bado anao watu katika Babeli, na waaminifu hawa ni lazima waitwe. Ni lazima waitwe. Kwa nini waitwe? Ili wasishiriki dhambi zake na kupokea mapigo yake. Mambo mawili, wanaitwa. Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye upendo, tena ana upendo wa ajabu. Kwa hivyo hao watu wanaitwa ili kwamba wasije wakashiriki dhambi zake, lakini pia wasije wakapokea mapigo yake. Naomba pia nikupeleke katika kitabu cha Yohana 10 fungu la 16, alafu twende pamoja. Yohana 10 fungu la 16. Yohana 10 fungu lile la 16, Biblia Takatifu inasema hivi. Anasema hivi. 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Mungu anachokijua, anajua kundi moja, hajui makundi, analijua kundi moja. Na hili kundi moja ndio wale masario, ndio wale watakatifu 144,000 ambao wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Wao ni bikra, wao ni bikra, wao ni waaminifu, wao wameshika neno la Kristo kwa subira. Wamekuwa waaminifu kwa neno ambalo Kristo amewaachia. Hawajataka kwenda kuzini, hawajataka kwenda kupokea mafundisho ya uongo kwa shetani. Wamekubali kuwa waaminifu. Kwa hiyo Mungu bado ana watu, ana watu. Na hao watu lazima waitwe watoke katika makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali wakiwa wametawanyika sehemu mbalimbali. Anasema maana wametawanyika. Kwa nini waitwe? Maana wametawanyika. Kusoma Yohana 11 fungu la 52 pia inaeleza hilo. 11 Yohana fungu la 52 anasema hivi. 11 Yohana 52, naomba nikusomee hapo. Anasema wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Mungu ana watoto. Mungu ana watoto ambao wametawanyika sehemu mbalimbali, lazima awakusanye ili kwamba wawe pamoja. Lazima awakusanye ili kwamba wawe pamoja. Lakini pia ni wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Hawa watu ni wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Katika Efeso 2 fungu la 12 amelizungumza hilo. Katika Efeso 2 fungu la 12 amelizungumza hilo. Efeso 2 fungu la 12 hilo limezungumzwa. Anasema hivi 12 kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo damu ya Kristo inawafanya watu wa Mungu wakaribiane, wawe karibu, washikamanishwe pamoja, waunganishwe pamoja. Ni Waisraeli anasema ni Waisraeli waliohifadhiwa. Hao watakatifu ni Waisraeli waliohifadhiwa na wametawanyika sehemu mbalimbali, lazima waitwe, waunganishwe wawe kitu kimoja. Lakini hawawi kitu kimoja ili kuangusha ukweli. Hawawi kitu kimoja ili kuangusha ukweli chini, wanakuwa kitu kimoja ili kuinua ukweli.
Katika kitabu cha Isaya 49 fungu la 6 maandiko yanasema hivi. Isaya 49 fungu la 6, Biblia Takatifu inasema hapo, anasema hivi: naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakuokoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu wa miisho ya dunia. Narudia, anasema hivi, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Kwa hiyo lazima watu wa Israeli warejezwe, warudishwe, wakaribishwe katika zizi la Kristo. Maana maandiko yameniambia kwamba kuna kundi moja na mchungaji mmoja na zizi ni moja, sio mazizi, ni zizi moja. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kukusanya mabaki. Wakati huu ndio wakati wa kukusanya mabaki. Wakati huu ndio wa kuitana. Wakati huu ndio wa kutoa mwito ili yale mabaki yote yaingie katika ukweli. Kama ambavyo ukisoma kitabu cha Yeremia 23 fungu la 3 atakwambia hivyo. Yeremia 23 fungu la 3 atakwambia hivyo. Yeremia 23 fungu la 3 inazungumza hivyo. Yeremia 23 fungu la 3 maandiko yanasema hivyo. Yeremia 23 fungu la 3 maandiko yanasema hivyo. Biblia Takatifu inasema hivi, Yeremia 23 fungu la 3 anasema nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Lazima waitwe waingie katika zizi la Kristo. Lazima watu wa Mungu waitwe waingie katika zizi la Kristo. Lazima waitwe waingie katika zizi la Kristo, maana wametawanyika sehemu mbalimbali. Hata hivyo, ili Mungu apate watu, ili Mungu apate watu wake katika makanisa hayo, mkono wake utagawanya na kutawanya, ili waliokuwa wamedanganywa waokolewe. Ili waliokuwa wamedanganywa waokolewe. Lazima watu wa Mungu waitwe. Lazima watu wa Mungu waitwe kwa namna isiyokuwa ya kawaida, ili kwamba wasije wakashiriki dhambi katika makanisa hayo yaliyoacha ukweli na yaliyoanguka. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili kwamba tuweze kujua muda tulio nao ni mchache, muda tulio nao ni wa kufanya matengenezo, muda tulio nao ni wa kuwaita watu watoe katika makanisa mbalimbali yaliyoacha ukweli na kujiunga na uongo. Yaliyoacha ukweli na kujiunga na uongo. Kwa hiyo lazima mambo haya lazima yafanyike, yanafanyika katika nyakati hizi za mwisho, katika wakati huu wa kufungwa kwa historia ya dunia. Katika wakati huu wa kufungwa kwa historia ya dunia. Kwa hiyo kama unajua uwe ni miongoni mwa wale ambao bado wapo katika makanisa hayo yaliyoacha ukweli, makanisa ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka, haina haja ya kuendelea kung'ang'ania uongo. Haina haja ya kuendelea kung'ang'ania uongo ili upotee. Unaaswa kujitenga na kutoka katika makanisa hayo, maana unapoendelea kukaa kwenye makanisa hayo unajiandaa kwenda kumwabudu mnyama. Unajiandaa kwenda kumwabudu mpinga Kristo ambaye anaenda kutawala muda sio mrefu, na walio wengi watakuja kumwabudu mpinga Kristo, japo walikuwa hawajajiandaa kumwabudu, japo walikuwa wanasema wanamwabudu Mungu, lakini watashangaa wanamwabudu mpinga Kristo kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Watashangaa wanamwabudu mpinga Kristo kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Kwa hiyo tamani nikwambie mpendwa, tufanye matengenezo. Tamani nikwambie mpendwa, njoo tufanye matengenezo ili kwamba yanapokuja kutokea usiwe miongoni mwa wale ambao watapokea hayo mapigo Saba ya mwisho na kushiriki dhambi na makosa ya Babeli. Naomba nikusomea katika kitabu hiki cha maandiko ya awali, nilikuwa nitafuta hapa, ni maandiko ya awali ukurasa wa 69 paragrafu ya pili. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: katika Oswego, New York, Septemba 7 ya mwaka wa 1850, Bwana alinionyesha kwamba kazi kubwa ni lazima ifanyike. Sio kazi ndogo. Anasema kazi kubwa ni lazima ifanyike. Kazi gani? Anasema ifanyike kwa watu wake kabla ya kuweza kusimama vitani katika siku ya Bwana. Nilielekezwa kwa wale ambao wanadai kuwa Waadventista. Nabii alielekezwa kwa wale ambao walikuwa wanadai, si kwamba walikuwa ni Waadventista, walikuwa wanadai kwa Waadventista. Anasema lakini ambao wameukataa ukweli uliopo, na nikaona kwamba walikuwa wanavurugika na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa kati yao kuwagawanya na kuwatawanya. Kwa hiyo katika nyakati za mwisho kuna mambo yatokea kwa Waadventista, watagawanywa na kutawanywa. Na ndio maana kusoma kitabu cha Last Day Event anasema migawanyiko itatokea kanisani, makundi mawili yatafanya nini? Yataanzishwa. Kwa hiyo kwa nini yaanzishwe? Ni kwa sababu Mungu amegusa kwa kidole chake, na anapogusa anafanya wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni mabaki, wanaosutwa na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, wanasoma maandiko, na wakisoma maandiko wanayaweka wazi kanisani. Wanapoweka wazi kanisani, ndipo sasa yale unatokea makundi mawili, makanisa yanatawanyishwa, yanagawanyishwa. Anaendelea kusema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa kati yao kuwagawanya na kuwatawanya. Sasa anasema sasa katika wakati wa kukusanywa, ili vitu vya thamani miongoni mwao ambao walikuwa wamedanganywa, wanasema wanaweza kufunguliwa macho yao ili kuona hali yao halisi. Na sasa wanapopelekewa ukweli na wajumbe wa Bwana, wako tayari kusikiliza na kuona uzuri wake na maelewano. Kwa hiyo hao watu watakaotawanywa na kugawanywa watakuwa wanaupenda sana ukweli. Watakuwa wanaupenda sana ukweli. Na hapa anatuambia kwamba na sasa wanapopelekwa, anasema wanapopelekewa ukweli na wajumbe wa Bwana, wako tayari kusikiliza na kuona uzuri wake na maelewano na kuondoka katika ushirika wao wa zamani. Yaani hawakai, wanapopata ule ukweli wanaondoka. Wanaondoka katika makanisa hayo yaliyoanguka, na kusimama pamoja na wale masalio. Kwa hiyo masalio wanatoka katika uasi, masalio wanatoka katika makanisa yaliyoacha ukweli. Hao ndio masalio. Narudia, anatumia kuwadanganya wale walio waaminifu na kuwaongoza wafikiri kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa hayo. Anasema hivi, anasema kwamba na sasa wanapopelekewa ukweli na wajumbe wa Bwana wako tayari kusikiliza. Kwa hiyo masalio wa Bwana atakuwa tayari kusikia ujumbe ambao unaletwa kwake. Haiwezekani ameshakuwa mtengenezaji, haiwezekani, yani sisi haijalishi umeshakuwa mtengenezaji, haijalishi umekuwa wewe ni msabato, yani kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepangwa na mbingu kwamba watakuwa ni masalio, unapokuja ukweli utakubali kujifunza, utakubali kujifunza kama mtoto mdogo, ili kwamba yale ambayo yanafundishwa uyapime. Je, huu ni ukweli ama ni uongo? Na unapoyapima kwa kugundua ni ukweli, unafanya maamuzi. Hiyo ndiyo sifa ya masalio. Hiyo ndiyo sifa ya wale 144,000.
Ndio maana somo linasema masalio wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. We kama unatamani kuwa masalio wa Bwana, haiwezekani uwe masalio wa Bwana alafu bado ung'ang'anie makanisa hayo yaliyoacha ukweli. Lazima utoke. Na mimi naamini kwamba waaminifu wa Mungu wote lazima watatoka. Lazima watatoka. Lazima watatoka. Tuendelee. Anaendelea kusema hivi. Soma pia maandiko ya awali 261 paragrafu ya kwanza. Na mimi nasoma. Anasema hivi: niliona kuwa Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista majina. Narudia, niliona kuwa Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista majina na makanisa yaliyoanguka. Na kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa watoke nje, watoke katika makanisa haya, na kwa furaha wataupokea ukweli. Shetani analijua jambo hili. Hawa watakatifu sifa yao wao wanakubali kweli yote. Ndio maana kuna somo fulani ambalo nimekwisha kuitoa linasema hivi, watakatifu 144,000 wataifahamu kweli yote. Wanaifahamuje kweli yote? Ni kwa sababu wamekubali kujishusha, wamekubali kuwa kama watoto wachanga, kukubali kupokea nuru inapokuwa inakuja na kuifanyia kazi. Achana na watu ambao ni wabishi. Kuna watengenezaji na wasabato ambao ni wabishi, wabishi, wabishi. Unapowapelekea ukweli wanaanza kuupima kwa mawazo yao ya kibinadamu na wanakataa moja kwa moja. Wakati kipindi cha Mama White watu walifanya Carmel Showdown, walifunga na kuomba kwamba je, huu ni ukweli ama ni uongo? Walimwambia Mungu, Mungu akawaonyesha. Kwa nini leo kanisa limekuwa na uvivu wa kuomba? Kwa nini leo kanisa halimtafuti Mungu katika maombi? Kumekuwa na ushupavu wa dini, kumekuwa na usengenyaji, watu hawataki kuheshimu nuru za nuru ambazo zimekuja. Akisikia tu kuna kanuru kamekuja ni kukapinga, hata kufuatilia kujua A to Z hapana. Lakini kama wewe ni miongoni mwa 144,000 ama ni miongoni mwa wasalio wa Bwana katika nyakati za mwisho, itakuwa ni umuhimu kwako kufuatilia na kusoma ukweli ambao umeletwa na wajumbe wa Bwana. Anasema hivi, Shetani analijua jambo hili. Wewe unafikiri shetani hajui kama kuna masalio wa Mungu? Anafahamu. Na kabla ya sauti kuu ya malaika watatu kutolewa, anaamsha msisimko katika makundi haya ya kidini. Ili kwamba wale ambao wameukataa ukweli wafikirie kuwa Mungu yuko pamoja nao. Anatumia kuwadanganya wale walio waaminifu na kuwaongoza wafikiri kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa hayo, lakini nuru itaangaza na wote walio waaminifu watatoka katika makanisa hayo yaliyoanguka na kusimama pamoja na wale masalio. Kwa hiyo ukiangalia ukurasa wa 69 paragrafu ya pili ya maandiko ya awali na kurasa ya 261 paragrafu ya kwanza ya maandiko ya awali imetupatia picha kwamba wanapotoka kwenye makanisa wanaofuata watu, wanawafuata masalio. Yaani wanafuata wale Seventh Day Reformed Remnant, wanafuata wale matengenezo waliokubali kufanya matengenezo na wamekubali kuwa masalio wa Bwana kwa kukubali kupokea nuru na kupokea ukweli unapokuwa umekuja. Unapokuwa umekuja. Anasema hivi, maana ilitabiriwa wale Waadventista wasiotii neno watakuwa wabaya zaidi kuliko hata wasioamini. Narudia tena, wale Waadventista wasiotii neno watakuwa wabaya zaidi kuliko hata wapagani. Kwa nini watakuwa wabaya zaidi? Yani kwamba wamedharau kile ambacho Bwana amewapatia. Wamedharau ujumbe ambao Mungu amewapatia. Kwa hiyo wanakuwa wapinzani wakubwa kuliko hata maadui zetu walioko nje. Ukisoma kitabu cha Review and Herald ya Agosti 1, 1893 paragrafu ya 5 anasema hivi: kwa wale ambao hujivunia nuru yao na bado wanashindwa kutembea ndani yake, Kristo anasema, lakini mimi nawaambia itakuwa rahisi zaidi kwa Tiro siku ya hukumu kuliko ninyi. Na wewe Kapernaum, Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa na nuru kuu, ambao wamesema wamekwezwa mpaka mbinguni katika hatua ya upendeleo, watashushwa mpaka kuzimu. Maana kama miujiza iliyofanyika ambayo imefanyika ndani yao ingalifanyika kule Sodoma, na mji huo ungalikuwako mpaka leo, mpaka hivi leo. Lakini mimi nawaambia, itakuwa nafuu zaidi kwa watu wa Sodoma katika siku ya hukumu kuliko kwako wewe. Wakati huo Yesu akasema, nashukuru e Baba, Bwana wa mbingu na nchi, maana umewaficha mambo haya wenye hekima na akili katika hesabu zao wenyewe, nawe ukawafunulia watoto wachanga. Kwa hiyo itakuwa rahisi wapagani na watoza ushuru na makahaba kuingia mbinguni. Itakuwa rahisi kuliko Waadventista wa Sabato ambao walipewa nuru kubwa na wakatukuzwa mpaka mbinguni, alafu wakashindwa kutembea katika nuru hiyo. Ndio maana wakati mmoja Yesu akasema kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbinguni. Tuendelee. Ni kweli kwamba chanzo cha yote haya itakuwa ni viongozi kusaliti washiriki wao kwa kuingiza upagani wa Kikatoliki ndani ya kanisa ndani ya makanisa. Sasa watu wanaitwa kutoka, kwa sababu Katoliki imeingiza mafundisho yake ya kipagani ya uongo, lazima watu waitwe kutoka. Naomba nikusomee kitabu cha Manuscript Release Volume 7 page ya 196, yani kurasa wa 196 pala ya 5. Anasema hivi: tunaitwa kukutana na wale ambao hawajali ushahidi halisi na onyo kupitia shuhuda, wamekwenda juu katika mwenendo mbaya. Tumealikwa na Mungu kujishikilia sisi wenyewe, tofauti na kutofautiana na watu hawa ambao anasema ambao hawajazingatia onyo lake, kwa maana wao hudanganya ikiwezekana hata walio wateule. Wao hudanganya ikiwezekana hata na walio wateule. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima watoke, lazima watoke kwa sababu hawatakubali kudanganywa, hawatakubali kudanganywa. Lazima watoke kwa sababu hawatakubali kudanganywa. Ndiyo, hawatakubali kudanganywa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana ili kwamba tuchukue maamuzi kabla mlango wa rehema haujafungwa. Tuchukue maamuzi kabla mlango wa rehema haujafungwa. Anasema wale watakaoshindwa kujitenga na mafundisho ya uongo katika SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka watapotea milele. A word to the Little Flock, page 12. Yes. Ukurasa wa 12. Ukurasa wa 12 ndipo utapata maneno haya. Anasema hivi, A word to the Little Flock, wanasema hivi katika A Word to the Little Flock. Mjumbe wa Mungu hapa anazungumza jambo. Anasema A Word to the Little Flock, page 12, anasema mnadhani kwamba wale ambao wanaabudu kwenye miguu ya watakatifu wa Ufunuo 3 fungu la 9 watakuja kuokolewa? Hapa lazima nijitofautishe na ninyi, kwa maana Mungu amenionyesha kwamba kundi hili walikuwa wale wanaodai kuwa ni Waadventista ambao wameanguka mbali na wamemsulubisha wao wenyewe mwana wa Mungu upya na kumweka katika aibu iliyo wazi, na katika saa ya kujaribiwa ambayo iko tayari kuja ili kuonyesha wazi kila tabia ya kweli ya mtu. Watajua kwamba wamepotea milele na kuzidiwa na uchungu wa moyo, watasujudu kwenye miguu ya watakatifu. Kwa hiyo wengine watakuja kuyajua haya muda umekwisha isha, na mambo ya kiroho nayo huwa yana muda wake. Kila kitu kina muda wake. Wewe muda wa kujiandaa hukujiandaa. Unategemea muda ambao umekwisha kujiandaa ndipo ukajiandae. Hapana, utapotea milele. Lazima ujiandae sasa. Muda wa kujiandaa ni sasa hivi. Hakuna muda mwingine wa kujiandaa. Sasa ndio muda wa kujiandaa Kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio hivyo. Lazima ukweli usemwe ili kwamba watu wachukue hatua. Na ukweli usiposemwa, watu watapotea huku wanaona. Watu watapotea huku wanaona. Kwa hiyo lazima mambo haya yasemwe, maana yasiposemwa watu wanaenda kupotea. Watu wanaenda kupotea. Watu wanaenda kupotea. Tusiposema watu watakwenda kupotea. Kwa hiyo masalio wa Mungu lazima watoke, na ili nimelielezea kupitia roho ya unabii na Biblia ili kwamba uelewe sasa Mungu anataka tufanye nini. Ili uelewe Mungu anataka tufanye nini ama nifanye nini. Na usipochukua maamuzi, wewe mwenyewe ndio utajua unafanyaje. Lakini sisi tunaendelea kunawa, naendelea kunawa. Ukitaka kufahamu mambo haya zaidi, ukisoma kitabu cha Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa sura ya 23, utagundua kwamba maandiko yanasema kwamba wale waaminifu hawataweza kukaa kwenye makanisa ya baba zao, itawabidi watoke, maana wanapoendelea kukaa mle wanazidi kujinajisi. Maana maandiko yanasema kwamba ukikaa na waasi na utakuwa muasi. Sema ukiongozwa na viongozi vipofu lazima tu utumbukie shimoni, utumbukie shimoni na viongozi hao. Lakini ukikaa na watu ambao ni waaminifu, na wewe utakuwa mwaminifu. Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Mungu akubariki sana. Lakini pia nikushauri na nikuombe usiache kushare, kulike, lakini pia kusubscribe katika chaneli yetu ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa. Tunapotoa mahubiri hapa yanakufikia kwa muda mwafaka. Bwana akubariki sana kwa kutufuatilia na kuchukua muda wako mzuri kuzidi kutufuatilia. Bwana akubariki sana. Nafikiri tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya upendo wako na rehema zako ambazo umezionyesha kwetu. Tumejifunza kwamba lazima tutoke na kujitenga na maasi yaliyoingia katika makanisa. Na somo limesema masalio wataliacha kanisa la SDA na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Sasa masalio hao wapo na bado wengine wapo katika makanisa hayo, na kusihi Yesu kupitia Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu waguse na kuwatia nguvu ili mambo haya wakapate kuyachukulia hatua na wakapate kufanya maamuzi katika nyakati za mwisho kabla mlango wa rehema haujaweza kufungwa. Nahitaji Yesu niongoze na niendelea kunibariki. Yote ninayoyafanya Bwana yawe sawa na mapenzi yako. Shetani hajachoka, anaendelea kutuwinda ili kwamba atuangamize. Lakini kupitia Yesu uwezo wako na rehema zako, tupatie nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Asante kwa kuwa utambariki mtazamaji wangu na mfuatiliaji, mpatie moyo kuendelea kujifunza zaidi na zaidi, ili kwamba akatiwe nguvu na siku moja tukakutane naye mbinguni tukishangilia na kufurahi katika siku ile kuu ya hukumu. Asante Baba, tunaomba na kuamini ya kwamba umesikia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri Neno la Mungu. Njooni, njooni tujifunze pamoja, njooni tuyachunguze maandiko, njooni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njooni, njooni tujifunze pamoja, njooni tuyachunguze maandiko, njooni tuhubiri neno la Mungu. Njooni, njooni tujifunze pamoja, njooni tuyachunguze maandiko, njooni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma.